Africa pamoja na dunia kwa ujumla wanataja jina la mwanaume mmoja anayefahamika kama Constant Mutamba ambaye ameuanza mwaka 2025 kwa kutuletea tukio la aina yake tunaloweza kusema ni tukio halijawahi kutokea labda katika historia ya Africa au katika historia ya dunia. Tukio la mauaji ya vijana wengi kwa wakati mmoja mara baada ya kuruhusu sheria ianze kutekelezwa katika taifa la Kongo. Kisa cha waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Constant Mutamba ambaye aliidhinisha watu wasiopungua 200 kunyongwa hadi kufa imekuwa kati ya stori kubwa ambayo inagonga vichwa vya habari bali hata barani Africa pamoja na maeneo mengine. Historia yake inaturudisha nyuma zaidi kwamba Constant Mutamba ni mtu maarufu ambaye amekuwa na msimamo thabiti na amepata umaarufu mkubwa baada ya utekelezaji wa sheria hii. Alizaliwa na kukulia katika mkoa wa Kasai, sehemu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwa mtoto wa waziri wa sheria wa zamani. Mutamba alilelewa katika mazingira ya kisiasa ambayo yalimchochea kuendeleza maslahi katika sheria na utawala. Mutamba alipata elimu ya msingi na sekondari katika mji wa Kananga, baadaye akasoma sheria katika chuo kikuu cha Kinshasa ambapo alipata shahada ya kwanza ya sheria. Aliendelea na masomo ya juu katika sheria za kimataifa na haki za kibinadamu katika vyuo vikuu vya Ulaya, akajipatia sifa za kimataifa kutokana na uwezo wake kitaaluma. Constant Mutamba ni baba wa watoto wawili na ameoa mwanamke mmoja tu. Amelelewa katika maadili ya kidini na mara nyingi amekuwa akirejelea sana imani yake kama msingi wa maamuzi yake. Anajulikana kama mtu anayependa kusoma vitabu vya historia pamoja na sheria. Mutamba alianza kazi kama wakili wa haki za binadamu, alitetea raia wa kawaida dhidi ya ukandamizaji wa serikali pamoja na kijamii. Umahiri wake wa utetezi ulimfanya apate nafasi ya kuteuliwa kama mshauri wa kisheria katika taasisi za kitaifa na kimataifa kabla ya kujiunga rasmi na siasa. Kabla ya kuwa waziri wa sheria, Mutamba alihudumu kama mshauri wa kisheria katika wizara mbalimbali na baadaye akapandishwa cheo na kuwa naibu waziri wa sheria. Mutamba aliteuliwa kuwa waziri wa katiba na sheria na Rais Felix Tshisekedi, akiweka historia kama mmoja ya mawaziri wadogo zaidi kushikilia nafasi hii muhimu. Baada ya kuingia madarakani, yeye jambo la kwanza alilifanya ni kuweka mabadiliko makubwa katika mfumo wa sheria, ikiwa ni pamoja na kurudisha utekelezaji wa adhabu ya kifo ambayo imekuwa ikihusiana na makosa ya mauaji ya kusudia pamoja na ujambazi wa kutumia silaha. Mutamba ameongoza operesheni kubwa kama operesheni ya Zero Kuluna ambayo imelenga kuondoa kundi hatari la uhalifu mjini Kinshasa na sehemu nyingi za taifa hilo. Amejipatia sifa ya kuchukua hatua kali kwa wahalifu licha ya machozi walioonyesha vijana wale, licha ya huruma walioionyesha vijana wale, licha ya msamaha walioomba vijana wale ambao wamechanganyika vijana wenye umri kuanzia miaka 15, mkubwa zaidi ni miaka 35, wakiwemo wadada, wakaka na vijana wadogo kabisa. Yeye amesema sheria ifuate mkondo wake. Anafanya haya kama sehemu ya utekelezaji wa sheria ni swala la msingi. Anafanya haya kama sehemu ya kulipiza kisasi ni swala la msingi pia. Mutamba analipiza kisasi cha matukio ambayo yaliwahi kufanywa na kundi la Kuluna ambayo ni kundi la kihalifu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika mji mkuu wa Kinshasa, ambapo wakazi wa mji huo wanasema hiki ambacho kimefanywa wao kimewafurahisha. Constant Mutamba ameonyesha kuwa yeye ni kiongozi thabiti katika vita dhidi ya uhalifu wa kutumia silaha. Amekuwa mstari wa mbele katika kusisitiza kwamba adhabu ya kifo ni suluhisho bora la kukabiliana na wahalifu wa magenge ya ujambazi, na kwa mujibu wake amesema hatua kali kama hizi zinatoa ujumbe mkali kwa wahalifu wanaojaribu kuhatarisha usalama wa raia na mali zao. Katika operesheni ya hivi karibuni ambayo yeye ameipa jina ya Operesheni Zero Kuluna Ndobo, zaidi ya wahalifu 70 wamekamatwa, wengine wakisubiri hukumu ya kifo, lakini wengine tayari wameshahukumiwa kifo. Moja kati ya kauli tata aliyozungumza Waziri Mutamba anasema polisi wanakamata, haki ina hukumu na kuadhibu. Maneno aliyozungumza alisisitiza jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kila mhalifu anawajibishwa kikamilifu kwa kadri ya uhalifu alioufanya. Juhudi zake zimepokelewa kwa hisia tofauti. Wananchi wengi walikusanyika barabarani huko Kongo wakiwa wanapiga makofi na kushangilia vibaya mno wakati wahalifu wao walipokuwa wakisafirishwa kutoka lile gereza la Ndolo hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Niger, wakimsifu Waziri Mutamba kwa hatua zake za kurejesha amani katika taifa hilo. Lakini yapo maswali ya kujiuliza. Je, ni haki ya serikali kumaliza maisha ya raia wake? Je, ni haki kwa hawa vijana kuua? Je, haki ya kuishi kwa anayeuawa na kuluna na anayeuawa na serikali ni ipi? Mashirika ya haki za binadamu ikiwemo Amnesty International wamesisitiza kwamba hatua za kikatili kama hizo zinaweza kuzidisha matatizo ya kijamii badala ya kutatua matatizo pale nchini Kongo. Inasemekana sababu ya waziri huyo kuja na adhabu kali kwa vijana zaidi ya 200 kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa. Inasemekana Waziri Mutamba alipoteza ndugu yake kipenzi ambaye pia aliuawa kikatili na vijana wa kuluna. Hasira za kupoteza mpendwa wake zinatajwa kuwa ni Moja kati ya vichocheo vya kuunga mkono adhabu hiyo ambayo imetolewa. Wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanamtambua Mutamba kama kiongozi anayefanya kazi kwa weledi. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amempongeza mara kwa mara akisema huyu ni mwanaume. Wengine wanamuita mwanaume asiye na huruma kwa msimamo wake usioyumba dhidi ya uhalifu. Juhudi za Constant Mutamba zinaibua mijadala ya kitaifa na kimataifa kuhusu usalama wa taifa hilo, haki za kibinadamu pamoja na njia bora za kupambana na uhalifu. Je, hatua za kikatili ni suluhisho muhimu au zinapaswa kuambatana na mipango ya kijamii katika utoaji wa elimu pamoja au zinapaswa kuambatana na mipango ya kijamii katika utoaji wa elimu pamoja na kutafuta suluhisho la ajira? Mutamba yeye anasema, namnukuu, mtu anapochukua maisha ya mtu mwingine lazima awe tayari kupoteza maisha yake. Je, hatua hizi ni muhimu au zinaenda kinyume na utu wa binadamu? Alisema Mutamba. Japokuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, wapo watu wanajiita watu wa haki za binadamu. Wakongo wenyewe ukiwasikiliza wanakwambia haki za binadamu zilikuwa wapi wakati vijana hao wa kuluna wakiteka, wakivamia, wakiiba, wakiua, wakibaka? Je, waliokuwa wakifanyiwa vitendo vile hawakuwa watu wa haki za binadamu? Hawakutakiwa kutazamwa na haki za binadamu? Lakini Wakongo wengine wanasema, na hapa na wanukuu, kama hujawahi kukutwa na tukio la vijana wa kuluna, utaona pengine huenda wameonewa, lakini kama umewahi kukutwa na tukio la vijana hao, ama hakika utamfurahia Mutamba. Wapinzani wanahoji kwamba sera za Mutamba za adhabu ya kifo zinakiuka haki za kimsingi ya kuishi. Wakosoaji wanasema Mutamba anashughulikia matokeo badala ya mizizi ya uhalifu kama ukosefu wa ajira pamoja na elimu za kutosha. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz. Mimi ni Dorika.